Mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba suala la ZUCHU kujifungua bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweka headline, lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya wadada wengi sana watamani maisha ya ZUCHU, watamani lifestyle ya ZUCHU na vitu vingine kama hivyo. Sasa basi, kwa mujibu wa wadau mbalimbali ni kwamba amekuja kutoa ushauri kwa wadada wengine ambao na wenyewe nao pia wanatamani wangekuwa na maisha kama ya ZUCHU, au wanatamani kwamba wanaume wao basi wangeweza kuafford ile lifestyle ambayo ZUCHU anaionyesha katika mitandao ya kijamii hususan baada ya kujifungua. Sasa hapa bwana, huyu hapa si mwingine bali ni MASUDI Kipanya amekuja bwana kuzungumzia swala hilo akiwa na washauri wa dada au mabinti ambao na wenyewe nao pia sasa hivi huenda labda wako na wenyewe pia wako katika swala zima la uzazi bwana, au kwa namna moja au nyingine, na wenyewe nao pia wanatarajia kupata mtoto anytime soon. Ni kwamba MASUDI Kipanya bwana ametoa ushauri kwao, amewatia moyo, amewatia nguvu, amewapa encouragement kwamba wasije wakahadaika na kile ambacho anachokiona huko mitandaoni.
Sasa hivi kuna dada au mama au mdogo wangu wa kike yuko kitandani kajifungua, hajui baada ya hapo ataenda wapi, hajui diaper ataipata wapi. Sasa nikutie moyo, mara nyingi kuna watu wanaitwa watu wa saikolojia.
Pablo, the battery is below 50%.
Afadhali. Sasa si kila mtu anaweza kumfikia mwanasaikolojia. Kila binadamu alivyoumbwa kwenye kichwa chake, kwenye akili yake kuna idara ile ya saikolojia ambayo wakati mwingine si lazima usubiri msaada wa kisaikolojia kutoka kwa mwanasaikolojia. Wewe mwenyewe unao uwezo kutumia hiyo idara kuzungumza na wewe ukaangalia. Na hapa nataka ujifunze kuangalia kwamba kuna mtu unamwangalia unaona kapata mambo mengi, wewe huna. Dunia ndivyo ilivyo. Isikuvuruge, isikuchanganye, usijione hufai, usijione kama kuna watu wengine labda wanapendwa sana. Ndivyo dunia ilivyo. Yaani dunia iko hivyo. Hivi tunavyozungumza kuna mtu anakata roho na kuna mtu anazaliwa. Hivi tunavyozungumza kuna mtu anamaliza, kuna mtu anaanza. Hivi tunavyozungumza kuna mtu anaingia, kuna mtu anatoka. Ndivyo dunia ilivyo. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida kabisa, jifunze kuyaelewa na kukubali. Kuna siku nilifungua mtandao nikamkuta dada limefunguliwa. Siku hizi mna maboksi yale mnayapanga maboksi, afu ndani kuna zawadi ya gari inafunguliwa, wewe anashangilia. Wakati wewe inawezekana hata kodi ya chumba huna, lakini kuna dada anakabidhiwa gari zawadi na mwanaume, wewe hata habari ya saizi upewe. Sasa tumia hiyo idara ya saikolojia kwenye kichwa chako kujiambia kwamba wakati mimi na mtoto nimejifungua sasa hivi sijui diaper nitapata wapi, sijui nepi nitapata wapi. Kuna dada anatafuta mtoto, hana mtoto. Unaiona dunia ilivyo? Yaani aso hili ana lile. Kwa hiyo usiangalie tu waliokupita, waliokuzidi ukajiona huna, watazame pia ambao wewe umewazidi. Kuna mtu sasa hivi anapigania maisha yake, leba. Kuna mtu anajifungua, anakufa mtoto anakuwa hai. Wewe umejifungua salama. Zitazame hizo neema, alafu usikasirike, usijikasirikie, usiichukie dunia. Dunia ndivyo ilivyo. Inawezekana hapa sasa hivi.
Naam, bwana huyo ni MASUDI Kipanya amekuja kuongea pointi za kushiba kabisa kwa wadada ambao huenda wakahadaika na kile ambacho anachokiona mitandaoni hususan hivi baada ya ZUCHU kujifungua. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, kama unavyoelewa kwamba ZUCHU amejifungua mtoto wa kike na mambo ni mengi kweli. Na mtazamaji, bwana, mambo ni moto kweli kweli. Kiukweli ni kwamba ukipita katika mitandao ya kijamii basi moja kwa moja lazima utakutana na taarifa hizi ambazo nakuletea, lakini tunakuletea kiundani zaidi kwa kila kitu ambacho kinaendelea wakati ambao ZUCHU bado yuko hospitalini. Ukizingatia kwamba ni ZUCHU bwana amefanya surprise na ameonyesha jinsi gani ambavyo anajiamini, kwa sababu ukiangalia upande wa Wema Sepetu, yeye wakati Wema yuko mbioni kujifungua, mambo kidogo yalikuwa tofauti, kwa sababu Wema yeye bwana hakutangaza rasmi kwamba yuko na ujauzito. Ni kwamba Wema amekuja tu kuwashtukiza watu mbalimbali kwamba tayari ameshajifungua.
Nadhani utakuwa unaelewa kwamba Wema yeye upande wake bwana alikuwa anatafuta mtoto kwa muda mrefu, kwa hivyo basi hata kutangaza kwamba yeye ni mjamzito alikuwa anajua kabisa kwamba italeta husda na maneno mengi mitandaoni. Kwa hivyo basi Wema Sepetu bwana akaamua afanye hilo jambo kwa siri ya hali ya juu, na mpaka baby shower yake ilikuwa ni ya siri, walihudhuria watu wake tu wa karibu ambao walikuwa na uwezo wa kutunza siri hiyo. Lakini baada ya Wema kujifungua sasa ndipo akaanza kuposti picha akiwa yuko na ujauzito, akaposti videos za baby shower yake, akaposti ushahidi akiwa yuko hospitalini wakati anajifungua na mambo mengine mengi. Sasa basi jambo ambalo bwana tumekuja kulishuhudia this time around ni kwamba kwa upande wa ZUCHU bwana, yeye ameonyesha kujiamini kweli kweli, kwa sababu kipindi yuko na ujauzito of course alikuwa anafanya siri, japokuwa kila mtu alikuwa, watu wengi sana walikuwa wameshaanza kufahamu kwamba ZUCHU ni mjamzito. Lakini baadaye bwana ni kwamba siku ya juzi, kama unakumbuka, tulikuletea taarifa hapa Trend TV kuhusiana na baby shower ya ZUCHU pamoja na gender reveal ambayo aliifanya nyumbani kwake Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ambapo katika sherehe hiyo bwana ni kwamba ZUCHU bwana alionyesha kwamba tayari yeye ni mjamzito na anakaribia kujifungua. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba tarehe ya kujifungua kwa ZUCHU iko karibu kiasi hicho, lakini yeye alionyesha kwamba tayari ni mjamzito na akaonyesha kwamba ana expect kupata mtoto wa kike. Na baada ya hapo ni kwamba bibie Zuhura bwana, kweli the next day tukapata taarifa kwamba yuko hospitalini, na siku iliyofuata tukafahamishwa kupitia ukurasa wa Diamond mwenyewe kwamba tayari ZUCHU ameshajifungua mtoto wa kike. Kwa hiyo kwa upande wa ZUCHU bwana amekuwa na kujiamini, yani ameonyesha tokea akiwa ni mjamzito kabla hajaenda kujifungua, ameonyesha, kila mtu akawa anafahamu, kwa hiyo kila mtu akawa anasubiri kumuona ZUCHU akiwa anaenda kujifungua, tofauti kabisa na watu wengine ambao waga wanafanyaga siri mpaka pale wakishajifungua tayari ndipo wanapokuja kutoa taarifa, lakini ZUCHU yeye ametoa taarifa kabla hata hajaingia leba. Na sababu ambayo inafanyaga watu wengi sana wanafanyaga siri mpaka wakishajifungua ndo wanakuja kutoa hizo taarifa ni kutokana na kwamba wanaogopa mambo ya husuda, kuweka vitu mitandaoni bwana. Watu wengi sana huwaga wana hofu kuona kama vile watapigwa majuju na vitu vingine kama hivyo, lakini bibie ZUCHU yeye kwake imekuwa ni tofauti. Ameamua kujiamini na kuonyesha wazi kwamba ni mjamzito na anaenda leba, na of course ameenda leba na amejifungua salama, jambo la kumshukuru Mungu. Na baada ya kujifungua ndo hivyo bwana, mambo ni mengi, video ni nyingi kweli kweli, yani hata ukipita kwa Wasafi wenyewe wamekuwa wakiposti video nyingi sana, na kuna mengi sana makubwa yanakuja, kwa sababu sasa hivi hapa watu wengi sana walikuwa wanasubiri tu wamuone Mama Dangote, Esma Platnumz, watu ambao walikuwa na ugomvi na ZUCHU, waweze kuwaona na wenyewe nao pia wakijumuika na familia pamoja na ukoo mzima wa Diamond hospitalini. Maana jambo ambalo linafahamika ni kwamba Esma Platnumz bwana na bibie ZUCHU wana ugomvi, lakini pia Mama Dangote naye pia hana maelewano mazuri na ZUCHU. Hivyo basi tokea enzi zile ambazo ZUCHU akiwa bado si mjamzito, mahusiano yake na Diamond kidogo kwa namna moja au nyingine yalikuwa yana mashaka mashaka upande wa ndugu zake hao wawili wa muhimu kabisa katika maisha ya Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote mwenyewe. Lakini at the end of the day jambo ambalo tumekuja kulishuhudia bwana ni kwamba tayari ZUCHU kumbe ameomba msamaha na ametaka kuwepo na maelewano baina yake yeye na familia nzima ya Mama Dangote, akiwemo Esma Platnumz akiwa kama dada wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo basi hiyo bwana inaonyesha jinsi gani ambavyo ZUCHU bwana ameamua kutafuta amani, ameamua kutafuta ile peace kwa ajili hata mwanaye akija akizaliwa bwana azaliwe katika familia ambayo ina upendo, maelewano na amani.
Kama unavyoelewa kwamba bwana, upande wa pili bwana, kwa mwanadada mwingine ambaye amepata mtoto na Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Hamisa Mobetto. Kwa upande wake watu wengi sana wanadai kwamba hakuna maelewano mazuri kati yake yeye na familia ya Mama Dangote. Hiyo inapelekea hata mtoto wa Hamisa Mobetto amekuwa hashirikishwi sana katika vitu muhimu, yani vya kuspend time na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Zuchu nadhani amejifunza kitu kutokana na hilo, hivyo basi yeye ameamua kuchagua njia tofauti ya kutaka amani na familia hiyo, ili mradi mwanaye asije akawa excluded, yani asije akawa ana